On my side, on my side, on my side.
Vivi, kumbe umerudi. Mimi nilikuwa msalani maana tumbo lilikuwa linanisumbua sana.
Ubaki mwenyewe.
Haya, nenda wahi ukanunue dawa.
Hivi wewe Kevo, chakula humu ndani nikulishe mimi, kodi ya hii nyumba nilipe mimi, tena wewe umekaa tu kwenye sofa langu unajinafasi unaangalia TV yangu, alafu baada ya hapo unakuja unanitukana mimi kwenye nyumba yangu. Hebu fanya hivi, naomba ubebe kila kitu kilichokuwa chako na uondoke kwenye hii nyumba na usiwahi kurudi tena kwenye hii nyumba, sawa?
Ah, mbona kama unanifukuza hivi?
Jamani, kwa mimi kuambia wewe ukanunue dawa pia nimekosea?
Hapana. Basi sawa. Laji, naomba unisindikize basi kafunge geti.
Bora ubaki mwenyewe. Mimi nimebaki mwenyewe. Bora uishi mwenyewe.
Kwa hiyo kama unanilisha, unanilipia kodi na unanifanyia kila kitu, ndio tiketi ya kwamba ukinitukana mimi nisikurudishie?
Ah, kwa hiyo kwenye kuchachalika achachalike mwingine, alafu kwenye kuheshimika Heshima tupate sote, si ndio?
Basi sawa. Naomba tusifike mbali. Sitaki majibizano tena na wewe. Naomba nifanye kama ulivyosema mwanzo.
Okay, fine. Hebu fanya uondoke maana naona ushaanza kunitia kichefuchefu hapa.
Naomba nikwambie kitu. Kujua ni kwa nini unaishi ni jambo jema sana. Na pia kujua utaenda wapi baada ya kuishi, hilo pia ni jambo jingine. Uwe na siku njema.
Sikia basi, wewe fika nyumbani kwanza, alafu ukifika niambie nikupigie.
Sawa, sema nini? Kidogo niue leo, maana sio kwa show ile. Nilivyokuwa nikikutazama na jinsi ulivyo ni vitu viwili tofauti.
Hamna, si unajua mimi naishi hapa muda wote, alafu pia sikuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo ni muda mrefu sana sikuwa nafanya hicho kitendo.
Labda nikuahidi tu kitu, nitakuwa wako milele. Sawa kipenzi?
Sawa, mimi nimekuelewa. Wahi basi nyumbani, alafu ukifika tutaongea vizuri kwenye simu.
Basi nikutakie siku njema, nakupenda sana. Bye.
Kevo, sasa na wewe kweli unaondoka unaniacha mimi mke wako? Mm? Mimi sijui hata nilikuwa naongea nini, mimi sijui. Naomba unisamehe mume wangu. Sema basi kitu.
Unanipa amani milele, ilo mimi nataka utambue. Ah, penzi lako linanitosha. Baby stay on my side. Baby stay on my side. Oh baby, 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 baby stay on my side. Baby stay on my side. Ah, on my side, on my side, on my side.
Yaani wewe vivi, kama ukikaa na mtu ambaye hawezi kuongea ndani ya mwezi mmoja tu, anaweza hata kama msemaji wa Simba au wa Yanga. Tena ikiwezekana hata msemaji wa taifa tu.
Rajibu, achana na hayo maswali. Ninachokihitaji mimi ni kunijibu maswali yangu tu.
Haya, jaribu kusamaliza hayo maswali yako, maana nimechoka sana, nahitaji kupumzika.
Najua umechoka, maana kazi unayoifanya unafikiria ni ndogo.
Mimi ningependa ungeenda kwenye pointi moja la moja. Kama huna cha kuongea basi niambie.
Sawa, nahitaji kujua ulikuwa unafanya nini na Lecho chumbani kwako?
Lecho, mbona sikuelewi unaongea nini?
Hivi Raj, Lecho amenizidi nini mimi? Kila siku mimi nakupambania wewe, lakini sijawahi kuambulia hata busu. Busu tu kwako naona ni mtihani. Alafu anakuja mpuuzi mmoja tu anaamua kujichukulia mali. Ee Mungu wangu, ni mtihani gani ambao umenipa mimi?
Vivi, hivi mimi nikikwambia kitu unaweza kuniamini?
Unataka kuniambia kwamba hujafanya naye chochote? Wakati mimi nimewakuta kabisa kwa macho yangu, mpo kitandani mmekumbatiana.
Iko hivi. Mimi ni kweli nilikuwa naye ndani. Lakini aliniomba nimkumbatie na akasema atanilipa 200,000. Kwa hiyo mwisho siku tulivyokumbatiana nikajikuta tumelala wote. Sasa mimi kosa langu liko wapi hapo?
Raj, ina maana kuniambia mjafanya chochote?
Yeah, mimi naangalia hela tu. Na pia nilipomsindikiza nje alikuwa ameenda kunitolea hela.
Nilitaka nishangae Raj alivyokuwa mgumu vile, alafu aje mtu from nowhere tu amfaidi. E Mungu, nakushukuru kwa kunivusha na hii ajali. Sawa Raj, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri sana na tupo pamoja.
Maskini, pole. Aya, njoo nikukumbatie upunguze machungu.
Vivian, unaona wewe fundi alichokifanya? Yaani nguo ipo vile vile.
Mbona zangu mimi zipo sawa?
Lakini mwanzo hakuwa hivi. Mpaka ananikera.
Raj, basi naomba unikumbatie hata kidogo.
Wewe Vivi. Wewe huoni kabisa kama mazingira hapa hayaruhusu au? Wewe unatafuta matatizo wewe.
Mbona mwanzo ulikuwa unataka unikumbatie?
Happy. Natumai umefurahia kutolewa out na bosi wako.
Hapana, kawaida tu. Alafu mi sio mtu wa kutoka toka sana out. Kwa hiyo ni hapa siko comfortable kabisa.
So, sikujua kama hivi sio vitu vyako. Ila next time nitakupeleka bichi ukaogelee, pia ukapande na farasi.
Ningeomba kujua kilichokufanya uniitie hapa jioni hii ya leo. Maana nataka niwahi kurudi nyumbani. Sipendi kabisa kuchelewa kurudi.
Okay, vizuri. Kwanza naomba nikuulize swali moja kama utojali.
Yeah, karibu na kusikiliza.
Okay, samahani. Hivi upo kwenye mahusiano ama upo single?
Ndio, nipo kwenye mahusiano. Na soon tu natangaza ndoa.
Happy. Upo kwenye mahusiano kweli au unaongea ili mradi tu tumalize?
Ndio, nina mahusiano kweli. Na hapa aliniambia leo anakuja kulala kwangu. Na funguo ninazo mimi. Yaani hapa ananipigia simu hatari. Kuna kingine?
Huyo ulionaye kwenye mahusiano ana hela kweli au ni sharobalo tu anataka kuchezea kuacha?
Kwani wewe alokuambia mimi nina shida ya hela ni nani? Na isitoshe mshahara wangu tu pekee unanitosha. Sawa?
Epi, mbona unaongea kwa dharau na kiburi sana? Afu unaongea kwa kujiamini. Shida nini?
Shida ilianzia kwako wewe.
Tayari nishakwambia nina mahusiano. Bado unaniuliza maswali ya kuning'ang'aniza. Eh? Mtu mzima usiokuwa na haya wala aibu. Nikuombe tu kiustaarabu. Siku nyingine usirudie tena kuniita.
Maria, mimi kuna vitu sivielewi humu ndani. Na ukizingatia wewe ndo mama mwenye nyumba. Hivi inawezekanaje kitu kipotee humu ndani na kisionekane tena? Wakati wahusika ambao tunaishi humu ndani ni sisi wenyewe.
Bwana, hebu njoo unipe mimi kidogo, maana asubuhi umenigusagusa tu. Afu mambo mengine tutaongea baada ya hili tendo.
Yaani hiyo ndio shida yako. Yaani mimi naongea vitu vya muhimu, unanamisha bado unanitoa huku unanipeleka huku. Mtu ni muda hata sijapumzika, sijaoga, sijafanya chochote, sijala.
Sasa nataka hisia zangu nimwambie nani? Wakati wewe mwenyewe umetoka hapa nyumbani asubuhi umenigusagusa tu na kuniacha.
Maria, yaani hisia tangu asubuhi. Ni hisia gani hizo ambazo zinaweka bondi sasa? Yaani hisia gani zisizokata? Mimi nimechoka bwana.
Sasa utaendelea hapo kubishana ama utakuja unishike kama unavyonishikaga? Maana nakujua huna mwendo mkali.
Sema basi kitu.
Oh, nakupa action.
Kwa mzee tulia basi kwanza bwana. Shoot bado. Shoot ya huyo ndo atapiga.
Sasa hivi bado.
Action. Daudi zinasemaje mwanangu? Simu inasemaje?
Yaani
Mbona kama umepoa sana?
ni hivyo hivyo anacheza sawa.
Tulia. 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 Serious. Action. Simu ilikuwa huko. Sasa hivi anaangalia pembeni wake alikuwa huko ni kwako. Serious. Anza samahani kiangu. Action.
Samahani mke wangu. Nisamehe sana. Tena kumbuka makubaliano.
Sio nini na nini na nini na nini, watu si pesa si ngapi umekuwa na nani anasema si nini. Haya kwa ngoja si nini na nini na nini na nini na nini na nini. Nipe ya kweli. Unaweza kuongea?
Mpenzi wangu, sisi sote hapa ni wakosefu. Kwa hiyo inabidi tuombane msamaha ili kusudi tuendelee kubaki na amani.
Zari. Inaonekana kwa mbali kwa usihame. Usihame, unajua kuhama kule. Okay. Tuweke chini huko kwa mbali. Serious? Basi yangu. Napiga simu yako ndio hiyo.
Hii hapo.
Ni kwako. Nataka nipige hapo hapa na nipe kitu na hapo. Ndio kuna nyanyuka hapo inaonekana.
Hii hii ya kwangu.
Eh, hiyo.
Si ndio anakupigia simu.
Ni kwako? Hii simu ya nani hiyo?
Hii ya yangu.
Ngoja nipige hiyo. Sasa ndio niambie. Ngoja ya nani?
Badilisha jina.
Serious? Twende. Action.
Kama tulivyoelewana, natakiwa tunataka
Halo. Hello. Ngoja sasa. Sasa hapo sasa ulivyonyanyuka hapo sasa alipoondoka yule maji inabidi sasa unyanyuke tena. Mwishoni kule.
Si ndio nilinyanyuka maana nyanyuka na
Yaani anapoondokea kule mwishoni kule.
Hivi ni hiki nilikuja nacho?
Ndio sasa ukishamaliza shot yako ya huko. Baki zao.
Hicho.
Eh.
Inatakiwa ninyanyuke nifanye?
Yaani nilivyokuwa natoka nyumbani hiki nilikuwa nacho.
Yaani mwishoni kule ukumbuke kunyanyuka sababu unaona jamaa anaangalia kwa juu.
Aha,
Ai, sidhani. Prakash Raj.
Kwa hiyo angalia.
Tunanilii feni eti tuizime.
Mbona kama nimezima?
Izungushe huko kabisa.
Sasa sionekani.
Bado kwenye zero, angalia zero simu ilipo.
Ndo kazima bwana.
Ndio imezima, si hapa zima.
Wewe uone pe nimezimika afu bwana wewe.
Angalia bei.
Mademu vipi?
Sauti.
Naomba unisamehe.
Toa sauti yako ya uhalisia.
Mpenzi wangu, naomba unisamehe. Nipo hapa nakupigia magoti kwa sababu yako.
Kiko vizuri kikirude. Kirude kiko fresh.
Serious, abe serious abe.
Kipo fresh.
Tunaongea hapa.
Kwa zimebaki zile za chumbani.
Wewe nani brother? Punguza bangi basi mwana rudi pale. Tuna shoot. Daniel tuna shoot bana.
Ah, poa poa.
Karibu Kevo. Karibu mpenzi wangu. Simama kwanza sikia.
Hapo mliongea kwa kika.
Huyu si ataongea.
Unajua tu 5,000 ya mwezi.
Melinda bwana. Yaani 5,000 ndo nakosa amani hivyo. Taja namba yako nikuingizie.
0788 27.
Umesema 13 14.
Ndio.
Jina.
Melinda.
Hamna.
Hivyo sio kwenye shoti yako.
Haijaandikwa hiyo kwenye shoot ndio maana itakaa chini kwa shoot yako.
Okay. Kwa nitaje nani?
Taja jina la kiume ile ambalo ile majina yao mawili.
Haya sawa.
Taja Frank Mwamposa.
Hii Mombasa. Mombasa sijakaona nimemtaja.
Frank sio ndio majina mawili tu ya kiume.
Hayo si jina. Frank Jackson.
Ikram.
Yote yule tota Frank, ya yote itatoka kwa nani kule.
Ikram.
Sawa wewe.
Yaani jina la kiume lakini.
Hata jina natoka nani?
Ndio. Jina kutoka Ikram.
Kama hajakaa.
Hajakaa.
Nitaka majina ambayo ni ya kawaida
Haijakaa.
Na yeye nakushabikia.
ambayo hata Frank Fani, si nini, James,
Sawa Frank basi. Haya Frank Mwamposa. Haya sawa.
Jina natoka.
Juma, yaani vyote vile tu.
Jina natoka Frank.
Jina linatoka
Hata Juma Shabani.
Frank John. Piga Frank John.
Frank John, yes. Okay, size.
Haya.
Sawa, twende.
Action.
Umesema 12 13.
Ndio.
Jina natoka nani?
Jina kutoka Frank John.
Haitaji. Piga hiyo tuondoke. Umesema 13 14. Okay, jina natoka nani?
Jina kutoka Frank John. Kaka jamani. Jamani kama tu wa mimi 5,000 kweli ndio nitumie 100,000.
Usijali, hivyo ndo vitu vyangu. Mimi kwa nitakupa.
Mama.
Nachukua hivi. Wewe kaka. Unaelewa? Yaani ukishaona tu afu unaweza kuangalia manual.
Sasa sio kwamba ona kumbavu.
Brother.
Hapo sio kwamba sunaona ameiangalia hivi.
Hela ya mafuta ya nini?
Yaani
Ya kupikia zile nyanya kachumbari.
Simu anakuwa na hali ya kawaida baada ya kufungua message.
ndio hiyo nani ndio hapa hivi.
Yaani ana surprise maana alitegemea atakupa 5,000 kakuta pesa nyingine.
Yaani message sawa. Unasikia? Au anaweza kafanya hivi. Ila basi basi ni mapokeo sasa labda.
Mwisho tayari twende.
Okay, serious madam angalia abe. Sasa ingia. Huyu ndio mzima tena.
Abel, naomba unijibu. Hichi ulikuwa unatumia kufanyia nini? Maana unaona kama kimetumika.
Sasa si ndo mwenye nyumba, afu unauliza mimi.
Abel, naona unataka kunifanya mimi kama mtoto mdogo. Melinda, sikutegemea katika maisha yangu kwamba utakuja kunifanyia kitu kama hichi.
Rose rafiki yangu.
Sasa nikwambie, naomba unyanyuke uondoke hapa kwangu. Na kuanzia sasa mimi na wewe tufanye tujuani tena. Sijui umenielewa?
Angalia kondo mafu mfuate chumbani mpuzi. Kita ndo action yenu.
Rudia tena mwanangu. Haina sauti ya kwake.
Usheka.
Nishaweka sauti.
Fresh.
Maana nimemkosea mpenzi wangu.
Niambie dalali.
Safi, habari bwana.
Safi.
Bwana samahani bosi bwana. Bwana hiki kiwanja chako kwa mtu afike milioni 7 kaka. Sasa tunaweza kufanya biashara. Maana ile kwa mfuko wa shati ndugu yangu.
Ni mara ngapi nimekuambia hiko kiwanja kimefika mpaka 750,000.
700,000.
Milioni 7,050,000.
Hapo nasikia 700,000, yani kuna laki laki.
Kata tena.
Alafu nilikuwa naomba kufikia mkono ule, sababu hapo najiziba uso wako.
Fresh. Hapa.
Tena hapo.
Sawa. 750,000. Sawa. Tuondoke, tuondoke.
Happy birthday.
Milioni 7.5. Milioni 7.5 50, milioni 7.5.
Milioni 7.5 na sikukiuza.
Piga mlango.
Nimemkosea sana mpenzi wangu.
Dakika 2.
Bosi habari bwana.
Safi, niambie dalali.
Bwana heri. Sasa bwana hichi kiwanja chako kwa mtu kafika milioni 7 kaka. Sasa tunaweza tukafanya biashara maana pesa iko mfuko wa shati ndugu yangu.
Unakumbuka mara mwisho nilikwambia hiko kiwanja mtu kafika mpaka milioni 7.5.
Ukirudia, nakumbuka.
Unakumbuka mara mwisho nilikwambia hiko kiwanja mtu amefika mpaka milioni 7.5, lakini sikukiuza.
Ni kweli kaka, lakini tungekiuza tu maana mteja niko naye kwenye hichi kiwanja hapa. Angalau na sisi tungepata chochote kaka, hali tete.
Nisikize kwa makini. Sorry.
Mpenzi wangu. Hebu unajua mimi tayari sasa hivi nishakumisi.
Kweli.
Sitaki kuenda sehemu yoyote baby.
Tunafanya mlango uzuri hapo.
Jiandae kwa ajili ya kuondoka.
Hivi.
Aitwa nani?
Hey, I got my boy Abedi Msafi from Kinyerezi Mabegani.
Wakisha mlango wazee wa Songas.
Wazee wa Songas. Kinyerezi kwa mikono salama. Star Lindwe ndo logo.
Serious action.
Angalia nini?
Na haraka.
Hey.
Ah, unaye huyu kumba unaye.
Ngoja basi. Star Lindwe. Nikisema action maana mnaangalia nana.
Ndo mama yake na nani Judith?
Angalia nini tuondoke.
Action.
Ngoja maliza. Mama yake na Judith.
Kwenye
Magic Doll, okay. Magic Doll, mama mwenye nyumba eh.
Mpate kifuani.
Tuondoke.
Bado hajafunga, si wananichezesha.
Walivyokuja kwenye mlango kuja hivi hivi. Basi sawa, angalia basi. Action. Wanaangalia, wanacheza huko bwana, mwanangu tuondoke, mwanangu tuondoke, mwanangu tuondoke. Ndio angalia. Hao wanaondoka, mlango unafungwa. Maana wewe inabidi usimamie kule wewe. Kule. Simama pale.
Wapi?
Kwenye kochi pale, kwenye kochi. Hapo. Mama kutoka nje tunaingia hapo fresh.
Hivi.
Ah, baki kwa kule.
Nyuma.
Fungua mlango.
Eh?
Fungua mlango hapo ingia. Hivyo. Unafika mbele kidogo hapo unaona. Unaweka mkono kabisa hivi. Unasema astaghfirullah my friend.
My friend.
Ukishafika hapo, unasikia
Unachoongea ndo nitakachosema.
Unakuja hivi, mama nakushika. Sasa hapo nataka sasa nione moment hapo ya nguvu hapo. Vuta nikuvute, vuta nikuvute, twende mbabu. Unampa bapa, tena kuzingua. Unashikilia hivi. Nyumbani. Takataka. Unamshika, unamshika na unafunga mlango unaondoka. Una Yesu
Prakash Raj, action.
Action.
Achana naye. Nisikilize mimi, hebu nisikie. Nisikilize. Tuondoke.
Nilipokuona mwanzo moyo katulia, ukanipa kuamini tena. Tulipopishana machoni kaona mwisho wa safari wewe ndiwe nyota. Nilipokuona mwanzo.